Kama mnanielewa. Wakati tunamchukua Ramadhani Kesi, alibakiza siku chache za kumalizia mkataba wake. Zile siku chache zilisababisha mtafaruku mzito kwenye taifa hili kwenye mpira, kiasi kwamba cha Yanga kuja kulipa faini ya shilingi milioni 50. Hamkuwepo kwenye mpira?
Tulikuwepo.
Wachambuzi nyinyi hamkuwepo kwenye mpira?
Walikuwepo.
Yanga tulilipa milioni 50 kwa kesi ya Ramadhani Singano ambaye alikuwa amebakiza siku 5 sijui 10 mbele za kumaliza mkataba wake. Lakini leo Awesu Awesu, TFF wameona kweli Simba wamefanya makosa, mchezaji bado ana mkataba na KMC. Halafu nyinyi mnawaambia KMC eti mnawaambia Simba mna hivi lile bango linasemaje la TFF pale, wanawapa onyo Simba, onyo la maneno, onyo. Yaani Yanga kapigwa faini ya milioni 50 kwa Ramadhani Kesi miaka hiyo. Sasa hivi ndio utandawazi tupo, eti Simba wanapewa onyo ya maneno. Awesu Awesu ana mkataba na Simba. Haya mambo mnayoyalea haya yataleta shida nzito. Nasema mimi leo GODY, nawaambia TFF, nawaambia wachambuzi waliokaa kimya ambao hawawezi kusema. Leo mnafumba macho. Lilianzia kwa Faisali, mtu ana mkataba kaminyaminya, watu wamemchezea chezea pembeni, kaondoka.
Dube.
Likaja likarudi kwa Dube, mkaona mazuri, yanaendelea haya, yanaendelea haya. Leo yako kwa Awesu Awesu ana mkataba, anajifanya yuko lazi kwenda kuvua samaki Zanzibar kuliko kurudi KMC kwenda kuitumikia timu yake ambayo ana mkataba nao na alisaini nayo mkataba. Simba anapewa onyo, mtakuja kuwapa onyo na vilabu vingine, mtakuja kusema GSM anadhamini vilabu 50. Hiyo mimi si nipo, hiyo mimi nipo, mimi sinasema.
Mbona nasema kama GSM mna timu 8 kwenye ligi, kwa hiyo wafidhina wa klabu ya Simba wote hawaridhiki na hilo, na wanapaza sauti kwamba ligi ishaharibika, kuna pointi 21 mnazo nyingi za duru la kwanza.
Kwani GSM kosa lake ni lipi?
Ndio hebu tufafanulie kidogo.
Ninavyojua mimi GSM ni kit supplier wa Yanga. Ni kit supplier wa Yanga. Au GSM nyinyi mnamjua kama nani? Labda wewe mwandishi na wewe Manara TV mnaweza mkanijibia hili swali. Wewe unamjua GSM kama nani? Maana wewe uko naye jengo moja Manara. Wewe GSM kwa Yanga ni nani? Mimi ninavyojua mimi GSM ni kit supplier wa Yanga. Yaani sisi Yanga tulimtafuta GSM atutengenezee jezi.
Ni mdhamini. Mtu anapokaa
Yanga mdhamini ni mwanachama.
Mwezeshaji pale.
Yanga mdhamini ni mwanachama. Hebu Kuja kwenye bajeti yetu sisi ya Yanga.
GSM ni kwa hiyo ni kit supplier. Bajeti tena?
Bajeti yetu ya Kwenye mkutano wetu sisi ambao tulitoa bajeti ya msimu mlikuja?
mkutano au bajeti? Tulikuwepo.
Mlikuwepo?
Bila shaka.
Bajeti ya Yanga ilikuwa bilioni ngapi imetumika?
Bilioni 21, 20 na ngapi?
Kwenye bilioni 21 GSM katoa shilingi ngapi?
Sijasikia.
Kwenye bilioni 21 GSM. Sitaki, lakini nyie ndio mnawapotosha hawa madunduka ambao wanasema GSM Mwekezaji Yanga kawekeza shilingi ngapi?
Wanasema mwekezaji.
GSM kawekeza shilingi ngapi Yanga?
Sawa, nakusikia, nakuona.
Anyie madunduka mtuambie GSM kawekeza shilingi ngapi Yanga? Mimi manake mimi naona kama mnatengeneza scenario ambayo majibu yake ni mepesi kabisa.
Kitu ambacho watu
Mo kawekeza bilioni 20 Simba, si mmesema? Mo kweli ni mwekezaji wa Simba. Yanga GSM kawekeza bei gani? GSM Yanga hajawekeza hela. GSM ni kit supplier wa Yanga. Sisi tumempa kazi ya kutengeneza jezi. Si umenielewa? Ni kit supplier. Kisugu na elimu, wewe shekhe, Kisugu na elimu gani ya GSM ni kit supplier wa Yanga.
Yanga
Tumempa kazi ya kututengenezea jezi. Anatutengenezea jezi, anatulipa hela, tuna mkataba naye. Na sasa hivi kaleta GSM Water, tutaingia naye mkataba mwingine wa GSM Water. Tajiri yetu ujue. Tunavyozungumza muelewe. GSM Water kit supplier wa Yanga.
Yule sio mdhamini.
Sio mdhamini.
Haya akadhamini nini?
GSM zile zinazoimba uwanjani, GSM zile maana mnamsifia kit supplier.
Kwa sababu alitolea jezi nzuri.
Kwa nini mshangilie wale wengine wale wa kubashiri wale?
Wapi?
Wale wa kubashiri wale.
Sasa yule anadhamini vitu vingi, sikiliza. Kaweka kit supplier, kaleta GSM Water, kaleta G-Boost Energy.
Tumenielewa? Katika wadhamini hao ambao wamekuja kuidhamini Yanga, hawa ambao hawa wadhamini hawa.
Wadhamini.
Si ndio nakuelewesha tu.
Wadhamini.
Wadhamini hawa ambao tunasema kuna main sponsor ambaye ni SportPesa wa kwanza.
Wa kubashiri
Huyo kaeka moja peke yake SportPesa. Akaja mwingine, last season tulikuwa naye Afya, kaondoka. Sasa hivi tunao kama wanne watano hivi. Tunaye huyo SportPesa, tunaye Hero Bodaboda, tuna mkataba na Aga Khan Hospital, tuna mkataba na kampuni nyingi. Lakini GSM, sikiliza, kwa GSM, jezi, maji, nisikilize, mihela hiyo.
Kaeka nyingi, hela nyingi. Na maana bidi aimbwe huyo.
Shekhe huyo kumwimba sisi kitu cha msingi kabisa.
Hela kwenye timu zingine 8.
Anazo.
Hapo.
Sasa ngoja nikwambie.
Nchi gani duniani?
Haya, Vunja Bei alidhamini vilabu vingapi ya kutengeneza jezi? Vunja Bei. Watu wakaona jezi zao miayusho, si Simba yenyewe amemkataa Vunja Bei. Au Simba hawajamkataa Vunja Bei. Simba amemkataa Vunja Bei. Vunja Bei alikuwa anadhamini Lipuli Jezi.
Jezi.
Kwani ulikuwa wapi?
Jezi nazungumza.
Ndio.
Weka maji.
Sasa hana hauzi maji. Vunja Bei anauza maji.
Sasa concept Mzee Mpili mwache kidogo, mzee mwache kidogo.
Vunja Bei anauza maji. Mzee Mpili.
Kuna hoja ya msingi anajibu. Kuna hoja ya msingi.
Alafu wao waambie GSM ni kit supplier wa Yanga.
Mzee Mpili.
Supplier wa Yanga ni sahihi.
Nani Mzee Mpili nani? GSM nani? Mzee Mpili ngoja kwanza.
Nisiondoke. Babu ananiondoa. Babu kakasirika.
Mbona kama umepanic?
Babu kakasirika. Alafu babu
Inaonekana mnakwepa hoja. Inaonekana mnakwepa hoja kwenye dunia kubwa.
Hakuna hoja.
Mbona kama amepanic Mzee Mpili?
Hakuna hoja. Hakuna hoja.
Sasa wale wanaoleta hoja ya timu 8
Mzee Mpili kama amepanic.
Hoja ya timu Yaani yule, ngoja niwaambie.
kwamba ligi inakwenda kuharibika.
Na narudia tena.
Emirati anatengeneza jezi.
Kwenye hili naomba tukubaliane sana. Mwenye hela yoyote, Adidas anasambaza jezi kwa timu ngapi?
Mamilioni na mamilioni ya timu.
Adidas. Ila kwa Adidas safi, ila akifanya GSM
Hoja ni kwa nini hii hoja inatoka wapi? Hii hoja inatoka wapi?
Adidas anadhamini vilabu vingapi? Mimi nimevaa hapa jezi iko na Puma. Kakaangu hapo kameramani nyuma kavaa jezi ya Kameruni ina Puma. Huyo hapo kavaa jezi ya Senegal ina Puma. Huyu Standard Chartered wa Liverpool kavaa Nike. We wako wengine vilabu vingine Arsenal sio nani wanavaa Nike huko.
Mzizi wa hii hoja ni nini?
Hakuna hoja shekhe, hakuna wallahi.
TFF wameruhusu TAKUKURU aje na wamesema wao kanuni haina shida. Unafikiri mpaka inafika kwenye mamlaka?
Tafuteni wachezaji, acheni malalamiko yasiyokuwa na nguvu, malalamiko yasiyokuwa na mashiko. Sajilini wachezaji wazuri. Ukileta mkwala lazima utakuja kugundua hayo matatizo. Ukileta washambuliaji wako ovyo ovyo utakuja kugundua hayo matatizo. Lakini kama utasajili wachezaji wazuri, wala huwezi kulalamikia mtu ambaye anatengeneza jezi kuvalisha watu wengi.